Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 9 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni utume kwa wenye nguvu, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 25 hadi Disemba 1. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuamini tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako wakati huu tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi katika juma ambalo limepita, na wakati huu ambao tunaenda kuangazia utume kwa wenye nguvu, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia yale ambayo tutasoma katika siku ya leo, yakaweza kuongoa roho zetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Mathayo, sema: kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ni swali ambalo linaulizwa na tutajaribu kulijibu katika juma hili. Naam, wiki jana tuliweza kuangazia utume kwa wenye uhitaji na tuliweza kuona watu ambao wana uhitaji si wale tu ambao pengine labda hawana fedha ama watu ambao hawajiwezi. Tuliweza kupata kila binadamu ana hitaji fulani. Inaweza kuwa ni hitaji la kiroho, hitaji la kimwili ama hitaji la kijamii. Inatupasa tuweze kuwajibika katika utume ili kuhakikisha kwamba mahitaji haya yote tumeweza kuyafikia. Naam. Kama vile ambavyo tumetangulia kusema, wiki hii ni utume kwa wenye nguvu. Ingawa iliandikwa kwa miaka mingi iliyopita, Biblia neno la Mungu ni ufunuo wa ukweli wa Mungu kwa ulimwengu wetu. Na miongoni mwa kweli nyingi inazofunua ni ule wa asili ya mwanadamu, na kwamba iwe katika Uyahudi ya karne ya 7 au Brazil ya karne ya 21, watu kimsingi ni sawa, wenye dhambi wanaohitaji neema ya kiungu. Hii ni pamoja na matajiri na wenye nguvu. Matajiri na wenye nguvu wa nyakati za Biblia hawakuwa tofauti na matajiri na wenye nguvu katika nyakati za sasa, hasa katika kutafuta kwao mali na umaarufu na mamlaka mara nyingi, lakini si mara zote, kwa hasara ya watu walio dhaifu. Lakini Mungu anajali sana wokovu na matajiri na wenye nguvu kama anavyojali ule wa wanyonge na wahitaji. Maandiko yanatoa mifano kadha wa kadha ya kuvutia ya wahusika katika Biblia waliokuwa na nguvu au matajiri au yote kwa pamoja, na jinsi Mungu alivyotumia kuwa baraka kwa mataifa: Ibrahimu, Isaka, Ayubu, Sulemani na Yusufu, tukitaja mifano michache. Naam, siku ya Jumapili tutakuwa tukiangazia Nebukadneza, na Nebukadneza anapatikana katika kitabu ni cha Danieli. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 4 unakumbana na mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme wa Babeli. Na tunajua mfalme huyu alipenda kujitukuza sana. Aliweza kujiweka nafasi moja na Mungu. Hivyo basi alikuwa mtu mwenye kiburi. Na tunajua asili ya kiburi ni gani, kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma katika lesoni ambazo zimepita, ambayo tunajua ilitokana na shetani. Mfano wa kuvutia katika Biblia wa jinsi Mungu anavyowafikia wasioamini wenye nguvu ni kisa cha mfalme Nebukadneza. Hukumu ya Mungu ilitekelezwa juu yake kwa kufanana na wafalme fulani wa Israeli. Simulizi la Biblia la Nebukadneza ambaye alipata fahamu zake na kumkiri Mungu muumbaji linaonyesha kwamba Mungu anawajali matajiri na wenye uwezo pamoja na wanyonge na wahitaji. Basi mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye anaweza kuwafadhili. Kisoma Danieli 4:37. Laiti matajiri wote na wenye nguvu na wenye kiburi miongoni mwetu wanadamu tunaopatikana na mauti wangeelewa ukweli huu. Mungu anawatumia waumini waliojitoa kama vile Danieli kama daraja la kuwafikia wenye nguvu wasioamini. Pili, Mungu anaweza kuingilia kati moja kwa moja katika mchakato wa ushuhudiaji ili kufikia wenye nguvu wasioamini. Nebukadneza alinyenyekezwa Na Mungu kwa sababu ya kiburi na majivuno yake. Na ingawa hiki kilikuwa kisa cha kushangaza sana, kuna njia zingine nyingi ambazo matajiri na wenye nguvu na kiburi wanaweza kunyenyekezwa. Na ukisoma katika kitabu ni cha Danieli sura ni ya 4 aya ni ya 27, tunakumbana na Danieli ambaye anajaribu kumuhimiza mfalme aweze kufikia toba. Kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Kwa hivyo tunaona Danieli anaweza kutumika kama daraja la kuweza kumfikia Nebukadneza, na hivyo basi na sisi tunaweza kuwa daraja ya kuweza kuwafikia wale ambao pengine ni wa tabaka la juu. Na kumbuka si wa tabaka la juu peke yao. Wiki jana tuliweza kusoma kuwa wenye mahitaji. Kwa hivyo wenye mahitaji tumesema Mungu habagui. Naam, siku ya Jumatatu ni Naamani. Na Kristo alikufa kwa ajili ya wote bila kujali asili yao, mali, kabila au cheo. Pasipo kukoma, Mungu anawavuta wanadamu wote kwake, ikiwa ni pamoja na watu wa tabaka la wasio wa Kristo wenye nguvu duniani. Ukisoma katika kitabu ni cha Timotheo wa kwanza sura ni ya 2 aya ni ya 4, kusudi la Mungu ni kila mtu aweze kufikia toba. Na katika hawa wote tunajua Mungu habagui. Kwa hivyo yeyote ambaye anamwamini Mungu anaweza kupata kuokolewa. Naam, kisa cha Naamani kinapatikana katika kitabu ni cha kitabu cha pili cha Wafalme sura ni ya 5 aya ni ya kwanza kuteremka, ambayo inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Kwa hivyo tunaona kuna baada ya kushinda waliweza kumchukua kijana mmoja mwanamke ambaye aliweza kumhudumia mke wa Naamani. Na pale ambapo Naamani anakuwa na ukoma, tunaona mwanamke kijana huyu anaweza kumwambia kuna mtu wa Mungu katika nchi ya Israeli ambaye anaweza kumponya, na tunajua jina lake ni Elisha. Kwa hivyo wanafunga safari moja kwa moja Naamani ili kuelekea katika nchi ya Israeli kukutana na mtu wa Mungu huyo. Na kama vile ambavyo alisema, tunamuona akiweza kuambiwa aweze kuingia ndani ya maji mara 7 ili aweze kupata uponyaji. Lakini tunaona kwamba aliweza kusitasita na kuwa mtu wa kuhamaki. Ukisoma katika kitabu ni cha Wafalme wa Pili 5:12 nasema, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Kwa hivyo aliona kana kwamba angeweza kujisafisha yeye mwenyewe, lakini kumbuka tunasema safisho lile ambalo linaweza kusafi kabisa ni Mungu ambaye anaingia ndani yako. Binadamu yeyote matendo yake ni kama tambara mbovu, hawezi akajiokoa. Kwa hivyo lazima aweze kuamini kile ambacho Mungu anasema. Na baada ya kuingia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4, 5, 6 na 7 anaweza kuwa amepona. Kwa hivyo tunajua 7 ni namba ya ukamilifu. Baada ya 7 anakuwa mkamilifu. Baada ya kuwa mkamilifu, kuna kitendo ambacho anafanya pale ambacho tunaona bado ni kana kwamba alikuwa akishikilia misimamo yake ya kiungu, kwa sababu hakuwa amemwelewa vizuri Mungu wa Israeli ni yupi. Naam, katika Wafalme 2, Wafalme 5:17 na 19, Naamani aliomba mambo mawili yasiyo ya kawaida baada ya kuponywa ukoma na Mungu. Kwanza aliomba kuchukua udongo wa bagala wawili kutoka Israeli arudi nao Shamu kwa kusudi la kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Ingawa Naamani kwa wazi sasa ni muumini wa Mungu wa pekee na Mungu wa pekee wa kweli. Ombi lake la kwanza linaonyesha kwamba mvuto wa kipagani bado ulitawala mawazo yake kwa kiasi fulani. Jemedari wa Shamu alimchukulia Mungu wa Israeli kama Mungu ambaye lazima aabudiwe katika ardhi ya asili ya nchi hiyo. Ingawa Naamani alikiri ukweli kwamba hakuwa na Mungu zaidi ya Bwana wa Israeli, hakuwa ameondokana kabisa na dhana kwamba Mungu alikuwa Kwa njia fulani mahususi ana uhusiano na nchi ama ardhi ya Israeli. Hivyo katika nchi yake alitamani kumwabudu Mungu katika udongo wa Israeli. Kumbuka tunatambua Mungu yuko mahali popote. Iwapo utamuomba ataweza kukusikia. Tuliweza kujifunza katika wiki ambazo zimepita kwamba Mungu ni Mungu ambaye habagui. Kwa hivyo iwapo wewe unamwamini anaweza kukuokoa. Si lazima uwe Mwisraeli wa asili. Kwa hivyo Mwisraeli kamili ni yule ambaye anamwamini Mungu, si watu katika kipande fulani cha ardhi kama vile ambavyo tumekuwa tukisema katika mafunzo ya baadaye. Tunaona Elisha anaweza kumpatia muda wa kuweza kukua kiroho, hakuweza kumkaripia kwa kitendo kile. Kwa hivyo na sisi inapaswa tuweze kuwa na subira kwa watu ambao pengine wamemjua Mungu, kwa sababu kuna mambo mengine ambao wametangamana nayo. Lazima tuweze kuwapatia nafasi ya kuweza kukua, na vile ambavyo wanazidi kukua na nuru ya Mungu inazidi kuangazia, tunajua yale ambao walikuwa akifanya atazidi kutoka kadri Mungu anavyozidi kuwamulikia katika njia yao. Kwa hivyo la msingi ni kuweza kuwaombea na kuweza kuwafikia katika tume huu. Naam, kwa hivyo tunaona Nebukadneza, Danieli aliweza kumfikia, na tunaona katika Naamani Elisha anaweza kumfanya aweze kumjua Mungu. Siku ya Jumanne ni kuwashuhudia wasomi Nikodemo. Nikodemo alikuwa mtu mwenye elimu. Biblia inamuelezea kama mkuu wa Wayahudi. Yesu alimrejelea kama mwalimu wa Israeli. Alikuwa na ufahamu mzuri wa Biblia na alikuwa na njaa ya kiroho kwa ajili ya Bwana. Kwa mtazamo wa kibinadamu, huenda alionekana kana kwamba alikuwa mfuasi wa Mungu. Alizishika amri zote na alikuwa kiongozi aliyeheshimika miongoni mwa Wayahudi. Alikuwa na nguvu na tajiri. Wengi walitazama hivi kama ishara kwamba Mungu alikuwa amembariki. Hata hivyo, inatokea kwamba mionekano ya nje ilikuwa hivyo tu, mionekano ya nje. Kwa hivyo tunakumbana na mwalimu huyu ambaye anakuja kumtafuta Yesu wakati wa usiku, pengine ili asije akaonekana. Na pale ambapo anamuuliza Yesu aweze kufanya nini ili aweze kufikia uzima wa milele, tunakumbana na Yesu akimwambia lazima aweze kuzaliwa mara ya pili. Kumbuka alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa amejifunza mambo mengi sana katika kulingana na dini ya Kiyahudi, lakini hakuweza kuelewa kuzaliwa upya ni nini. Hivyo basi inamfanya Yesu kuweza kumuelezea hata zaidi. Nikodemo alipomjia Yesu alijaribu kudumisha sura ya kinafiki hali kama ilivyo, lakini Mungu aliujua moyo wake. Vivyo hivyo Mungu anajua mioyo na mahitaji ya matajiri na wenye nguvu wote bila kujali historia yao. Nikodemo alikuja kwa Yesu kwa sababu mafundisho ya Yesu yalikuwa yamemsadikisha. Kiburi chake kilimzuia kumkiri waziwazi Yesu Kristo kama Bwana, lakini usiku ule uliombadilisha milele, hata baada ya kusadikishwa kwamba Yesu alitumwa na Mungu, bado hakukiri waziwazi kwamba alikuwa mfuasi wa Kristo. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 7:43 hadi 52, Yohana 19:39. Tunaweza kuona hapa katika mafungu hayo ambayo nimesema, Nikodemo alikuwa kwa hakika ameguswa sana na Yesu. Alitafuta kumlinda Yesu alipokuwa hai na kumheshimu Yesu baada ya kufa kwake. Hakuna swali, Yesu alikuwa amemfikia Nikodemo ambaye hata katika ujuzi na hekima yake yenye majivuno alikuwa na hitaji kubwa la Mwokozi kama sisi sote tunavyohitaji. Kwa hivyo tunaona pale ambapo anakumbana na Yesu anaweza kupata badiliko la roho. Na tunaweza kuona pia vile vile kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi kwa huyu tajiri. Kwa hivyo matokeo yake yanaweza kujidhihirisha, lakini kazi ya Roho Mtakatifu huwezi ukaiona vile ambavyo inafanya, lakini matokeo unaweza ukayashuhudia. Siku ya Jumatano ni utume kwa matajiri. Kuna kisa ambacho kimepatianwa hapa cha Mathayo 19:16 hadi 22. Vile vile kuna kisa cha Luka 19:1 hadi 10. Katika kitabu ni cha Mathayo 19:16 22, kukutana kwa Yesu na yule mtawala kijana tajiri kunaonyesha jinsi utajiri unavyoweza kuwa mtego hatari. Angalia maneno haya, nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Mathayo 19:24.
Hii bila shaka haimaanishi kwamba matajiri hawawezi kuokolewa, lakini ikiwa watu hawa si waangalifu, utajiri wao kwa kweli unaweza kuwa kizuizi cha wokovu. Kwa hivyo pale ambapo unaweka mali yako zaidi ya Mungu, inakuwa ni kikwazo kwa wewe kuweza kuwabariki wengine ambao unapaswa kuwabariki. Kumbuka tunapokea mali hizi ili kuweza kuwa mibaraka kwa wengine, lakini pale ambapo tunachukua mali hizi ili kuweza kujitajirisha na kujinufaisha sisi wenyewe, tunakuwa na ubinafsi, na tunajua wabinafsi hawataona ufalme wa mbingu. Mwishoni, matajiri na maskini wanakabiliwa na hatima ile ile, kaburi. Hii ina maana kwamba matajiri wanahitaji sana wokovu kama mtu mwingine yeyote. Haidhuru fedha inaweza kununua nini, haiwezi kununua msamaha wa kifo. Msamaha huo unakuja tu kama zawadi inayotolewa bure na Yesu kwa yeyote atakaye udai kwa imani. Mimi ndimi huo ufunuo na uzima. Yeye aaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kisa cha pili ambacho ni cha Luka 19:1 hadi 10 ni cha Zakayo ambaye alikuwa na shauku ya kukutana na Yesu. Inamfanya aweze kutafuta kupanda juu ya mkuyu kwa sababu alikuwa mtu mfupi na watu walikuwa wengi, hivyo basi angeweza kukutana na Yesu moja kwa moja. Akiwa juu ya mkuyu, Yesu anamwambia ashuke kwa sababu anakuwa mgeni wake katika siku hiyo. Tunaweza kuona badiliko la moyo la Zakayo ambaye baada ya kupata mwaliko na Yesu, baada ya kufungua moyo wake kwa Yesu, anaweza kubadilika, na tunaweza kumwona akisema kwamba wale ambao aliweza kuwanyanyasa ama kuwaibia atawarudishia mara nne hata zaidi. Kwa hivyo pale ambapo anakumbana na Yesu, kuweza kupatiana mali yake inakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo anaweza kuwarudishia watu mali zao mara nne hata zaidi. Kwa hivyo na sisi pale ambapo tunakumbana na Yesu, vile vitu ambavyo tumevishikilia tutaanza kuviachilia, vikaweze kuwa mibaraka, vikaweze kupanua ufalme wa mbinguni. Ama moyo wako uko wapi? Kwa sababu tunajua kule ambako moyo wako uko, ndiko mali zako pia ziko. Siku ya Alhamisi ni utume kwa wenye nguvu, na hapa tunakumbana na Yusufu wa Arimathaya. Yesu alijua jinsi ya kufanya urafiki na watu wenye nguvu. Alipendwa na kuheshimiwa na wengi na watu hawa, na wakati huo huo pia alidharauliwa na wengi. Watu wenye nguvu katika Biblia waliokuja kwa Yesu ili kupata msaada bila shaka walihisi kwamba aliwajali. Pia wengi wa matajiri na wenye nguvu hawakuja kwa Yesu waziwazi mara moja. Walingoja hadi walipokuwa na hakika kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu kweli. Ndivyo ilivyokuwa kwa Nikodemo na Yusufu wa Arimathaya. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 27:57 hadi 60, vile vile usome kitabu ni cha Mariko 15:43 hadi 47, Luka 23:50 hadi 53. Mpaka wakati huu hatujasikia lolote kuhusu Yusufu wa Arimathaya. Ghafla tajiri huyu anatokea pasipo kutarajiwa na anatumiwa kusaidia kutimiza unabii. Mungu amewatumia na ataendelea kuwatumia matajiri kwa makusudi yake. Kwa hivyo lazima tuwe na utume kwao pia. Kumbuka unabii ambao uliweza kutimizwa ni wa Isaya 53:9. Mahali pa kuanzia panaweza kuwa moja ya hatua ngumu zaidi katika kufanya urafiki na wenye nguvu. Kwa ujumla ni bora usiwafuate, acha waje kwako. Yesu alifanya hivi, walikuwa mashahidi wa ujumbe wake, uponyaji na nguvu kutoka kwa Mungu. Walisadikishwa nyuma ya pazia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Watu wenye nguvu watatafuta kuwa wabia na huduma ya kweli kwa sababu kadhaa. Wanataka kuwa sehemu ya kitu kizuri kinachobadilisha maisha ya watu. Hii ni njia moja wanayojua kwamba inaweza pia kubadilisha maisha yao. Inatoa njia isiyo wazi kwa matajiri na wenye uwezo kupata msaada wanaouhitaji bila kufunua mahitaji yao hadharani. Hatua ya pili ni kuanza huduma ya kweli kama njia ya matajiri na wenye nguvu kuwa sehemu ya huduma ya Mungu. Tumia muda fulani kuwekeza katika maisha ya matajiri na wenye nguvu katika jamii yako. Mengi yanasemwa kuhusu wajibu wetu kwa maskini waliopuuzwa. Je, hatupaswi kuwa na uangalifu kwa matajiri waliopuuzwa? Wengi wanalitazama tabaka hili Kama lisilo la matumaini. Maelfu ya matajiri wamekufa bila kuonywa, lakini kwa kadri wanavyoweza kuonekana kutojali, wengi miongoni mwa matajiri wana mzigo kwa ajili ya roho. Kwa hivyo matajiri wanaweza kufikiwa, na matajiri hawa pale ambapo wanafikiwa wanaweza kutumia mali zao ili kuweza kuendeleza utume wa Mungu ambao ni utume wetu na ambao ni utume wa hawa matajiri pia. Kwa hivyo tuombe Mungu aweze kutupatia mbinu ambazo tutaweza kuwafikia matajiri hawa. Si matajiri pekee, kama vile tulivyosema wiki jana, ni wenye mahitaji ambao miongoni mwao ni matajiri. Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Tutaamini tupate ombi kutamatisha. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa somo la siku ya leo ambalo umeweza kutuambia uweze kuwafikia wale ambao wana mahitaji wakiwemo matajiri. Vilevile sisi wenyewe tuna hitaji la kiroho, hitaji la kiroho ambalo wewe pekee ndio unaweza kulitimiza. Zidi kutuongelesha, zidi kunena pamoja na sisi kupitia kwa Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.